Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali Gerson Msigwa ameipongeza Wizara ya Nishati kwa usimamizi wa mradi wa kimkakati wa kufua umeme kwa maji wa Julius Nyerere utakaozalisha megawati 2115 na hivyo kuleta ziada ya upatikanaji wa umeme hapa nchini. Msigwa ametoa pongezi hizo leo Februari 16, 2025 katika eneo la mradi wa Julius Nyerere katika mkutano wa msemaji mkuu wa serikali na waandishi wa habari wenye lengo la kuzungumzia mafanikio kwenye sekta ya nishati sambamba na maendeleo ya mradi kufua umeme wa JNHPP. Amesema wizara kupitia naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko inafanya kazi kubwa ya kutekeleza mradi huo na mingine ambayo inawanufaisha Watanzania kwa kuwapatia umeme wa kutosha. Amesema mradi wa bwawa la Julius Nyerere unahusisha mambo makubwa matatu ambayo ni upatikanaji wa umeme, kilimo kwenye umwagiliaji pamoja na uvuvi kwenye ufugaji, na kuwataka Watanzania kuchangamkia fursa zilizopo kwa maslahi mapana ya nchi. Aidha, mradi ulianza kujengwa mwaka 2019 kwa gharama ya shilingi trilioni 6.55 ambapo hadi sasa umefikia asilimia 99.8 na mashine 8 kati ya 9 zimeshakamilika ambazo zimeingiza kwenye gridi ya taifa megawati kwa jumla ya megawati 1880. Msigwa amesisitiza kuwa mashine ya mwisho namba 9 utekelezaji wake umefikia asilimia 98 huku majaribio ya mtambo huo yakitarajiwa kuanza majaribio Februari 25 na Machi 10 utaingiza umeme kwenye gridi ya taifa ili kukamilisha megawati 2115. Katika hatua nyingine, ametoa rai kwa Watanzania kujivunia mradi wa Julius Nyerere kutokana na ukubwa wake si katika bara la Afrika pekee bali na dunia kwa ujumla.